Nataka niwasimulie haya stori wanangu, stori sema stori ya majonzi mengi. We Mohamed ni mtoto wa pekee, haya wengine wote ni wa kike. We alipata kazi ya polisi, tena mafunzo chuo cha CCP. Haya zote ni kazi za polisi, ila makao makuu ya Field Force. Ametoka safari ya mbale, tena kapanda boti siyo gari, eti safari ya Nungwi mpaka Moshi, tena kwa ajili ya hii kazi ya jeshi. We maisha yake akiwa Ukonga, haya we mdogo mdogo maisha nasonga, kila kipata posho yote anahonga, tena na mselele kujaza kitonga. Sasa mipango yake inakwama, haya kila kukicha ni lawama, amewasahau baba na mama, tena ndo akaja kapata laana, akafukuzwa kazi kwa fedheha. We alikutwa jobu amelewa, kokoropoka ameshachelewa. Sasa bondokea watu imetembea, jamani nani atamtetea? Eti na kazi imeshapotea, na mashitaka yanamngojea, nashindwa hata kumuelezea. Achana na Mohamed nakupa tena, wewe ni story kuhusu dada Amina. Amina mtoto wa kimasichana, Amina kwanza bado msichana, sema wazazi washakata ringi, nyumbani yendo maza yendo dingi. We na Amina alikuwa shori, we kabla ya kwenda kilele pori, yani aliko na kuroli, Amina kawa kama mdoli poli, we kwenye mvua na barede kale, we alivumilia kila hali, sindo wakamdaka kwenda mjini, we na Amina akawekwa ndani, we na Amina alivyokuwa ndani, sindo yakamtoka ya moyoni, eti sababu mtoto Mwajuma ananiita usiku viwanjani, mabosoboso paka na shingoni. Sasa sijui anataka nini. Haya wanangu msemea nini? Hizi ni ndoto za kitandani.